حبيبك مطول غيابه رقية عمه.
Ndani ya vita. Bibi Zainab aliendelea kuyashuhudia mauaji yalokuwa yakifanywa na wanajeshi waliopewa amri na Yazid chini ya uongozi wa Umar ibn Saad, mtu mmoja baada ya mwingine wakiuliwa na wanajeshi zaidi ya 20,000. Muarikhina wanasema walikuwa 30,000 na zaidi. Walikuja wakawa wanawaua mtu mmoja mmoja katika mapambano ya mtu mmoja mmoja au wakijitokeza kwa wingi, hadi ilipofika wakati sasa Imam Hussein alayhi salam anataka kutoka yeye mwenyewe sasa anakwenda kupigana baada ya masahaba zake wafuasi wake wote takriban wameshamalizwa, wamebakia peke yake. Imam Hussein alayhi salam anakuja kuaga kwenye kambi ya kina mama, kwaherini, anawaga wake zake, kwaherini, anamwaga dada yake, kwaherini. Mtoto wake wa kiume aliobakia pekee alikuwa ni Ali ibn al-Hussein anayejulikana kama Imam Zainul Abidin. Huyu alikuwa mgonjwa, hajiwezi kabisa, hakuweza kushiriki katika mapambano ya kumhami baba yake. Imam Hussein anakuja kuwaaga kina mama hawa, vilio vinaanza kusikika katika kambi, wakijua kama Imam Hussein akienda atamalizwa tu, kwa sababu mbele ya jeshi la watu 30,000 mtu mmoja hawezi watu wote hao. Kwa hiyo ikatokea mazungumzo mbalimbali ya kuagana baina ya kaka na dadake, kaka na wake zake, kaka na wanawake wengine muuminatu waliokuwa wamebakia katika sehemu ile. Na ndo tunaambiwa sasa katika hayo maagano iliwahi kutokea Bibi Zainab kumwambia ndugu yake, ewe Aba Abdillah, wewe sasa unaondoka, na ukienda basi tunajua sisi hali itakavyokuwa ni mbaya, lakini kuna mtoto huyu, mtoto wako, mtoto mwenye umri wa miezi 6, miezi 6. Huyu mtoto hajanywa maji leo siku ya tatu, na mama yake kakosa maji siku ya tatu, maziwa hayapatikani kwa wingi. Mchukue mtoto huyu uende ukaombe hao watu, labda wakimuona mtoto wanaweza kumuonea huruma wakampatia maji. Bibi Zainab anazungumza na kakake kumweleza mambo hayo, lakini haikutokea hivyo ilivyotakiwa, bali mtoto yule akauliwa kinyama, kama tutakavyokuja kuzungumza kesho, Mwenyezi Mungu akitujalia, insha Allahu taala.